Habari za saizi mzee wangu?
Nzuri bwana, salamu.
Ah, safi. Kijana wako Hamza Fumo Bongo5 Media hapa. Tulitaka kusikia tu kauli yako za busara kuhusiana na matokeo ya jana.
Mimi nataka tu niwaambie wanayanga wenzangu wote, wapenzi wetu,
Ndio.
tukio la jana lisitufadhaishe.
Ndio.
Hii ndio desturi ya mchezo.
Ndio.
Tujitambue kwamba sasa hivi sisi bado tuna michezo ya kimataifa. Tunataka lazima tuongeze sana bidii ya mshikamano, upendo, nidhamu kwa wachezaji, kwa viongozi, kwa benchi la ufundi na sisi wanachama. Tuongeze mashirikiano makubwa ili tupambane na tukabiliane vilivyo katika hayo mashindano ambayo tunataka kukabiliana nayo ya mchezo huo ya kimataifa.
Ndio.
Tukifanya vizuri na tukienda vizuri katika mshikamano huu, na waambieni wanayanga, tunaweza safari hii tukavunja rekodi ya kuishia katika makundi tu, tukafika hata robo fainali na hatimaye pengine mpaka nusu fainali, kwa sababu umoja siku zote ni nguvu, utengano ni udhaifu. Shime shime, wanayanga wote tushikamane, kama inavyosema slogan yetu inasema, Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Ndio, matokeo ya jana yanaonyesha yaliwakatisha tamaa kabisa katika mbio za kunyang'anyira ubingwa. Wewe kwa mtazamo wako uliyapokeaje matokeo hayo?
Bado mimi kwa mtazamo wangu ninasema bado, na sababu ya kujivunia hivyo kusema bado ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kwamba sisi bado tuna viporo vingi kidogo hatujavicheza.
Ndio.
Endapo tunaweza tukafanya vizuri katika viporo hivyo na michezo yetu yote iliyobaki, tunaweza tukawa tuna matumaini. Jambo la pili na kubwa ni kwamba hakuna garantii kati ya timu zote hizi 16 zilizosajiliwa kwamba kuna timu haitafungwa. Hakuna garantii hiyo, hakuna, kwa sababu siku zote kamba hukatikia pabovu. Inawezekana ukamuona kwamba umemfunga Yanga leo, ndio timu kubwa mwenzio, lakini ukaenda ukakatikia pabovu, pabovu kabisa, pabovu. Tutazame mifano kama vile tulivyocheza katika kombe la FA. Mtani wangu amefungwa, katolewa na timu ambayo hata ulimwenguni haijajulikana. Mimi nimekuja tolewa na timu ambayo ndio imepanda mwaka huu, na baada ya kunifunga mimi tu, kunitoa mimi, basi imekuwa ni kichapo ndani ya ligi. Kwa hiyo mpira bwana, tusiwe tumewekea tamaa tu kwamba sote basi yeye mwenzetu ataweza kwenda michezo yote akashinda tu. Hapana, sio mchezo huo na wala sio ushindani. Nasema bado na jeuri ya kutegemea kutetea ubingwa wangu. Bwana Msajigwa ni mchezaji wetu toka zamani. Toka zamani alikuwa mchezaji wetu. Alikuwa na mistake zake, tulisema kwamba tumejisamehe, lakini tuache hayo. Toka zamani hapa hapa nyuma amepewa timu ya vijana. Hivi ni nani katika wale ambao waliwafundisha yeye wametoka B kwenda A? Kwa hiyo tunasema tu kwamba yeye bado hajakuwa na utaalamu mzuri sana wa ukocha. Alikuwa bado hajakuwa na ukocha mzuri. Kwa nini tusimwajiri Katarai, baba watoto? Kwa nini tusimwajiri? Yeye yule ana uzoefu, kaweza kupandisha hata vilabu viwili vitatu katika nchi hii mpaka kufikia ligi kuu. Si ndio mtu manake mtu yoyote yule anaambiwa hivi na maneno ya wazee, shamba lenye mavuno hutazamwa mabua ya mwaka jana. Sasa hivi tunasema kwamba tunatazama mabua ya mwaka jana kwa nani hii, kwa bwana huyu Msajigwa, kwa mavuno gani tumeshayapata kutoka kwake, au kwa mavuno gani tumekwisha yaona kutoka kwake?
Msajigwa.
Lakini kama vile kina Katarai hawa nani huyu mtoto tumekwisha yaona, akapandisha vilabu vingapi, labda viwili au vitatu, akapandisha kutoka chini kwenda juu. Yule ndo alikuwa anatustahili tu awe kocha yetu msaidizi. Kwanza ana uchungu kabisa, mbili hana skendo toka alipoanza kuichezea Yanga, tatu amepata kuumia na kuumizwa na kutolewa meno kwa ajili ya mapenzi ya Yanga. Lakini tunakwenda kuwaweka makocha wakati huo huo nyuma huko tukisoma historia zao wamepata kutushambulia na kutuangusha sisi huko Morogoro mpaka tukaanza kufukuzana. Mimi nasema wamefanya vibaya kwa sababu walitaka kumfanzia fujo. Kwani walikuwa wanatarajia mazuri gani ambayo huko nyuma Bwana Msajigwa ameyafanya kwa ajili ya Yanga?
Kwa hiyo unataka useme Mzee Akilimali kwamba Nsajigwa kiatu chake pale bado kinampwaya katika nafasi ile ambayo iliyopo kwa sasa.
Sio mimi tu, hata watu wote wanajua hivyo. Sio mimi tu, hata watu wote wanajua hivyo. Lakini tukija kusema sasa hivi tunasema ni kwamba hatuna pesa, basi inshallah tuvumilie, tusiwafanzie tena fujo wale ambao ni watu ambao tumekwisha waweka, hakuna sababu. Lakini sitarajii kwamba bwana Nsajigwa ni kocha awe msaidizi na atiwe timu. Hapana. Kwa mema, kwa mazuri yote ambayo tumeyaona huko nyuma ameyafanya mpaka imefikia tumpe dhamana kama hiyo. Mimi toka zamani, toka mwanzo kulikuwa hakuna sababu. Mimi toka alipoteuliwa yeye tu kufanywa kwamba yeye kuwa ni kocha msaidizi, nilisema pale tumeroba step, pale nilisema tumeroba step, pale nilisema tumeroba step toka mwanzo. Sasa kulikuwa hakuna sababu tena, tumekwisha muamini na tumekwisha mfanya kwamba ndo wetu, na sisi hali yetu nguvu yetu ndo hiyo.
Na labda kwa upande wako hisia zako baada ya ule mchezo kumalizika pale dakika 90 uwanjani pale uwanja wa Taifa, wewe ulikuwaje kuwaje, yani ulijisikiaje?
Mpaka hivi ninavyokuambia mwanangu, nimekimbilia mimi Bagamoyo. Uchungu, uchungu sana baba, uchungu. Kufungwa na mtani wako si vizuri, na hasa kufungwa na huyo ambaye anayejua kushangilia. Maanake hili la jana linaweza likazungumzwa miezi 9.